Sawa, kwa majina naitwa Clifton Opanda, bunge president wa hapa Free Area, Nakuru East. Ni jambo la kusikitisha sana kusikia kuna wale agent ambao wanachukua vijana wanawaambia wanaenda kuwapatia kazi, kumbe vijana wanapelekwa huko kwa vita ya Ukraine na Russia. Mimi nataka niulize serikali yetu kuu, kuna hawa agent, kuna hawa wakora ambao wanachukua vijana, wanachukua wasichana wetu. Unapata wasichana wamechukuliwa, wengine mpaka wanakuliwa kwanza ndio wapewe kazi. Unakuliwa ukiwa hapa Kenya, unaenda mpaka huko nje bado unapata wanakuliwa mpaka na mbwa. Tunashindwa wasichana wetu na vijana wetu, ama wanateka advantage kwa sababu hawana kazi. Mimi nakashifu hii kitendo kwa sababu huwezi chukua kijana ambaye amekuwa akiishi mashamba ama kijana ambaye amekuwa akiteseka, unamwambia unampeleka kazi, wewe unamchukua mnawapeleka huko kwa vita, mnawapatia AK47. Mtu kama mimi unichukue saa hii unaenda unanipatia bunduki, nitajua nitafinya wapi ndio risasi ipige mtu. Hiyo ni kutesa watu. Tunasikia watu wanakufa huko Russia, tunasikia watu wanakufa Ukraine, kumbe ni Wakenya ambao wanakufa huko. Vijana wa Kenya wengi wao wanapenda vitu ambazo ni za mteremko, wanapenda vitu rahisi, hawataki kuchoka. Vijana wengi wa Kenya hawataki kuchoka, wakisikia ni kazi ya kuchoka hawataki, na ndio maana agents na viongozi wa Afrika wanatake advantage ya kuwachukua kuwapeleka kuanza kupigana vita.